Swala la vifo, pasipo kuwepo na commitment, pasipo kuwepo na teamwork, ni gumu sana kuweza kulifanikisha. Watu wote humu ndani tunajua kwamba majibu ya kifo ni yepi, lakini sasa kuchukua hatua imekuwa ndio changamoto kubwa kwa timu nyingi tulizokuwa nazo. Na nilikuwa nawaambia hata baadhi ya ma-DMO kwamba inatakiwa ifike mahali haitakiwi kumuonea aibu mjumbe wa timu ambaye afanye kazi inavyotakikana, kwa sababu akifanya vibaya taswira ya DMO inakuwa inaharibika. Kwa swala la vifo ambao mganga mkuu wa serikali kwa sasa hivi amelivalia njuga, litahitaji sisi wote humu ndani tushirikiane kwa pamoja. Najua na yeye atakuja kutoa nasaha zake kesho, lakini hili swala kwa kweli itakuwa ni vigumu sana sisi kuweza kumvumilia mtumishi ambaye anakuwa ameweza kusababisha kifo kwa sababu ya uzembe. Na uzembe mmojawapo ni vitu ambavyo viko ndani ya maamuzi yetu, kusubiria mtu mwingine aweze kutuamulia. Tumeenda eneo, transformer iko pale, powerhouse iko hapo, wanashindwa nguzo za kuunganisha umeme kwenye hospitali, wanasubiria watu watoke kwenye ngazi ya taifa kufanya maamuzi yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi vidogo ambavyo watu wanachelewa, wengine wanashindwa, wamesimamisha huduma za upasuaji kwa sababu hamna maji. Sasa vikao kama vya aina hii lazima tujadili kwamba tulishaanza kutoa huduma za afya za upasuaji, suddenly tunasimamisha. Wale waliokuwa wanakuja kwa ajili ya hizo huduma wanaenda wapi kama sio kuongeza idadi ya vifo?